Mtazamaji, hii ni Wasafi Media tukiripoti kutoka hapa mkoani Singida, na kama unavyoona nyuma yangu ni wafanyabiashara pamoja na wachukuzi wa mizigo ya mazao mbalimbali ambayo ilikuwa ikiletwa hapa katika uwanja wa Liti mkoani Singida, eneo ambalo limezoeka maarufu kwa ajili ya kuuza mazao mbalimbali. Mgomo huu ni kuishinikiza serikali kuondoa utaratibu mpya wa stakabadhi ghalani ambao unaonekana kama unawakandamiza, hawapati kazi za haraka na wanashindwa kuendesha maisha yao, na wanasema wengine walikuwa wakisomesha hawapati fedha kwa ajili ya kusomesha watoto wao.
Nimetoka zangu kijijini na kuja sokoni kuuza mbaazi, nimefunga kwenye pikipiki debe 5. Nafika njiani nimekutana na beri, anaambiwa kwamba huu mzigo shusha, unatakiwa uuzie AMCOS. Lakini hizi taarifa nimeona kwa watu ambao wameshauza AMCOS mpaka leo hii. Kuna jamaa yangu mmoja amepakia dengu kama tani 4, kaenda kuuza kituo fulani kiko tarafa ya kwa Mtoro. Mpaka leo hajapewa pesa yake, alafu inaenda wiki ya 3. Na ni mkulima vile vile. Sasa na mimi leo kimenikuta, nilikuwa nasikia kwa wenzangu, leo nimenyang'anywa debe 5 za mbaazi nilikuwa naleta sokoni. Sasa najiuliza lengo la serikali ni nini? Huenda lilikuwa ni zuri, lakini kwa sababu mfumo unaotumika sasa hivi umedandia katikati ya msimu, hatujapewa elimu yoyote. Kwa kweli tunaonekana kwamba sisi tunaumia. Tunaumia kwa sababu sijasaidiwa chochote. Mimi mapambano niliyoyafanya kuanzia mbegu kutafuta, kusafisha shamba, kulima, kupalilia, kupiga dawa, sijawahi kuona msaada wowote unaotoka serikalini au hata kwa afisa ugani au mabwana shamba. Aje pale aniambie kwamba bwana, ushauri huu hapa nakupa wa bure ili ufanikiwe kuvuna vizuri mbaazi yako upate pesa. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Nimepambana mwenyewe, jua langu mvua yangu. Lakini cha ajabu leo nasema nitoke niende nikatafute chochote watoto wale au nipeleke watoto shule, anatokea mtu ananipiga beri ya njiani, ananizuia, anakuambia naenda kauze kwenye AMCOS. Mimi sina elimu ya AMCOS. Mimi sina hata sijui kwanza hata kushika silaha. Hata dongo hivi kurusha mimi hata mita 100 haliwezi kufika. Lakini mtu anakuja ananisimamia na mabomu ya kazi gani? Sina na uhalifu gani niliofanya? Sina uhalifu wote niliofanya, unanijia na bunduki kwa kisa gani? Kama hatufai kukaa kwenye nchi hii, watutafutie nchi nyingine, watutafutie nchi ambayo inafaa kufaa sisi tukakae. Mama yetu tusikilize sisi wakulima.
Ili swala la AMCOS hatulitaki.
Hizi swala la AMCOS kwa mwaka huu lisitishwe, liandaliwe mazingira mazuri yayo yana faida kwa pande zote, kwa serikali lakini na kwa wakulima.
Hatulitaki. Mimi kazi yangu ni kubeba gunia. Hapa tulipo tunateseka, familia zetu zimeishi vibaya, tunaishi kwa ugumu, kazi hamna. Kazi magunia yakija hapa yanakamatwa na tunasimamiwa na mabunduki. Tunashindwa kuelewa. Tunaambiwa AMCOS, AMCOS manake nini? Hatuelewi maana AMCOS. Tunalaza watoto njaa, tunasomesha watoto, kazi hatuelewi, kazi hamna. Natoka nyumbani kwangu nakuja kukaa hapa nakaa nauza sura, kajua la choya, sina hata 100. Sasa niende nyumbani kafanyeje? Na mtoto wangu atasoma somaje? Watu sema bunduki, tueleweje? Kama hamna kazi tuambie tuondoke hapa. Tuwape na watoto wetu, wake zetu na ajira, tupe ajira kama ishindikana, tupe ajira maalum ili tuelewe.
Na mimi nategemea wakulima, madalali wa magari pamoja na mabosi zetu ofisini. Tunaamka asubuhi tunakutana na ofisi zimefungwa, mabunduki, watu wamesimama, hatufanyi kazi. Tunauliza, tunaambiwa AMCOS. AMCOS inakuja kung'ang'ania dengu, mbaazi, choroko, ufuta, hatufanyi kazi kwa sababu yao. Tujue utaratibu basi, hili swala limekuja ghafla. Leo Friday Septemba 6, hatuelewi kinachoendelea. Mwezi wa pili unataka kuisha. Kesho tena tunaambiwa tusifanye kazi. Sasa sisi tufanye kazi gani? Tumeamua kubeba magunia mazito, tukabebe nini? Kama ile yenyewe tukibeba mnatukimbiza tunakamatwa. Tufanye nini? Tuibe au tufanyeje?
Sasa hivi tunalaza vyakula kila siku, makuli wanakula hawatulipi, wafanya biashara sendemu, wakulima wanakadi siku tatu siku nne wanakula hawatulipi. Kwa hiyo ndakuwa tuonee huruma. Mama Samia, ndakuwa tuangalie. Sasa hivi tunateseka, tuna familia, tuna watoto, tunadaiwa kodi za nyumba, hatuna hela za kula. Kwa hiyo natusaidiaje wewe kama mwanamke mwenzetu?
Mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amewataka wanaobeba mizigo kutotumika vibaya kuleta vurugu, akisisitiza kuwa mfumo wa stakabadhi ghalani unazo fursa nyingi kwao kama anavyofafanua.
Wakulima walikuwa na wasiwasi kwamba tunaweza tukauza mazao yetu vizuri kama serikali inavyotuahidi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia na wakaona wenyewe kwamba tulianza na bei ya 1970 kwa kilo ya dengu. Kwa hiyo wananchi wakawa wamejitokeza kwa wingi na wanaleta mazao yao kwenye maghala ambayo tumekubaliana, na waendesha maghala wako hapo walishafika na wanaendelea kutoa elimu huko.
Lakini tunao wafanyabiashara wachache wakati ambao wanaona mfumo huu unawatoa katika mnyororo wa kufanya biashara. Lakini na wenyewe tumewapa fursa. Mimi mwenyewe nimeshawahi kukaa nao zaidi ya mara tatu kuwaelewesha kwamba kila mmoja anaweza akafaidika iwapo atafuata taratibu na sheria na kujielimisha zaidi mfumo unataka nini. Kwa hiyo hayo sisi ndio tunaoenda kuyafanya, na nisisitize kwamba hili ni agizo na ni utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo wajibu wetu wote kutekeleza. Pale inapojitokeza changamoto, ofisi zetu ziko wazi, tuje tujadiliane changamoto, na ndio maana sisi wote tupo kwa maana ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Lakini sio kwenda kwa maana kukabiliana na changamoto alafu ukaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wanatorosha mazao usiku, tumeendelea kuwakamata. Tumekuwa na watu Singida wanaanza kushambulia watendaji wa serikali na kuzuia serikali isifanye kazi yake, na wenyewe tumeendelea kushughulika nao, na leo mmeona nyinyi mashuhuda, watu wanafikia mpaka kufunga barabara. Barabara yetu hii it's international road, mtu anaenda kuifunga kwa sababu ya jambo lake yeye tu peke yake binafsi. Huo ni ubinafsi. Kama una jambo njoo, ofisi yangu iko wazi, ofisi ya mkurugenzi iko, ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ipo. Tutakusikiliza na tutatatua changamoto zako kama mwananchi mmoja mmoja au hata vikundi. Ndio kazi yetu kuwahudumia masaa 24. Sisi huwa hatulali panapokuwa na tatizo. Lakini tumeona tena wananchi wengine wanaanza kushambulia mifumo, wanashambulia watendakazi kwenye maghala. Kwa ni waombe wana Singida. Singida yetu tunataka tupindue meza, tulikubaliana tuwe na uchumi mkubwa kama yalivyo maeneo mengine. Kwa hiyo mabadiliko siku zote yanakuwa na rabsha zake, lakini asitufanye tukaonekana ni watu ambao tumekosa busara, tumekosa utulivu. Haya mabadiliko yanamlenga kila Mtanzania aliyoko. Cha msingi tu ni mtu wewe mwenyewe kujua na kujiweka katika eneo ambalo unastahili kuwepo kwa muda huo. Kwa hiyo sisi wana Singida, ndugu wanahabari, tunatekeleza mfumo na hatutarudi nyuma katika kutekeleza mfumo, na niwaombe wale wote ambao sasa wanaona wao wanataka kuhakikisha kwamba sisi tunashindwa kufanya kazi, wasifanye hivyo. Serikali inawapenda na ina matarajio makubwa kwa ajili ya wananchi wake.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunda na hii ni Wasafi Media.